Pride.
Mwanamuziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Marioo ameomba mashabiki wake kumwombea baada ya kuugua. Mwanamuziki huyo ambaye aliwatumbuiza mashabiki wake Jumamosi ya Mei 13 mwaka huu amelazwa hospitalini. Marioo aliposti katika mtandao wake wa Instagram akisema kuwa anawashukuru mashabiki wake kujitokeza katika show yake, na nukuu maneno yake: "Nawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu. Ama hakika shughuli ilifana sana, japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yaani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitalini," aliandika Marioo. Licha ya kuumwa usiku mzima, msanii huyo bado aliwatumbuiza mashabiki. Msanii huyo alichapisha video katika akaunti yake ya Instagram akiwa amelazwa hospitalini. Mwanamuziki huyo pia alimshukuru mpenzi wake wa sasa Paula Kajala na mama mkwe wake Kajala Masanja kwa kuwa naye mpaka kupata nafuu. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.